Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, mada ninayotaka kuiongelea leo itamgusa yoyote yule atakayesikia. Mada yenyewe inasema ni kwa nini mujtamaa umezorota? Ni kwa nini jamii ya sasa imeharibika? Why in this time we have bad generation? Kwa nini tuna generation mbaya saa hii? Je, ni kwa kuwa dunia tunaoishi sisi ni tofauti na dunia walioishi wale wazee wetu zamani, au sisi tuishi dunia hiyo hiyo? Kwa sababu saa hii kila mmoja anakubali kwamba hali ni mbaya. Mzazi ana kasoro zake na mapungufu yake katika ulezi, na mtoto hali kadhalika, raia hali kadhalika, viongozi hali kadhalika. Kila mahali utakapoingia ni lazima utapata ufisadi na muozo ndani yake. Na mara nyingi mimi nasema siku zote kukipatikana tatizo, huwa lile tatizo haliwi ni tatizo, lakini pale utakapojua sababu ya tatizo ndio itakuwa umeshatatua tatizo. Almushkila laysat bimushkila, lakin almushkila adamu ma'rifati asbab almufdiyati ila almushkila. Tatizo sio tatizo, lakini tatizo ni kosa kujua sababu inayokupelekea kwa matatizo. Hilo ndo tatizo kubwa. Sisi tukubali tuko katika matatizo mengi, tuko katika shida nyingi, uharibifu mwingi, ufisadi mwingi, lakini tu hatujajiuliza ni sababu gani imetufikisha kwa hali hii, mbona tumefikia hapa? Na hii ndio itakuwa ni khutba yangu leo. Nitagusia kuhusu malezi ya watoto, kwa sababu ikiwa wewe ni mzazi, tambua pia wale waliokuzaa wanakuita wewe mtoto. Kwa hiyo ni mada ambayo kwamba inazunguka, ima itakugusa wewe mzazi kwa upande mwingine, itakugusa wewe kama vile ni mtoto pia na watoto uliowamiliki. Ndugu Waislamu, ni kweli katika dunia hii tuko na watu aina tatu. Tuko na watu aina tatu. Mtu wa kwanza ni yule ambao kwamba daima dawama kuudhika kwake ni pale atakapokuona wewe umefanikiwa, na hawa ni maasidi. Na siku zote ukipata mwenye kukuhusudu usikasirike, bali furahika, kwa kuwa hiyo ni alama pekee ya kuonesha wewe umedidimia katika neema za Mola wako. Huyu ndo mtu aina ya kwanza. Mtu aina ya pili ni mtu ambaye kwamba labda yuwataka ndio ufanikiwe, lakini usifanikiwe ukawa juu yake. Huenda akaingia hapa ndugu yako ama rafiki yako, ndiyo yataka ufanikiwe, lakini usiwe juu yake. Mtu wa tatu Ni mtu ambaye kwamba furaha yake daima ni pale atakapokuona wewe umefanikiwa zaidi yake. Ni mtu ambaye kwamba yuko radhi avae champali lakini wewe uvae kiatu kizuri. Ni mtu ambaye kwamba yuko tayari avae nguo ambayo kwamba inaitwa raruka ni kuone, kauka ni kuvae. Yaani yeye abakie na nguo moja kila siku, akifua yongojee kauke arudishe mwilini, na inaketi mwilini hadi ikiraruka pia yoiona iko juu ya mwili. Mnajua huyu ni mtu gani? Huyu ni mzazi wako peke yake. Yeye hatasoma awezuka, lakini atafanya bidii mtoto wake asome. Yeye atakesha usiku na mchana, mchana afanye kazi sehemu fulani na usiku afanye kazi sehemu fulani. Lengo ni nini? Mtoto wangu asije akapata tabu. Kweli wazazi wetu wanatupenda sana, na hakuna mzazi asiyempenda mtoto wake, kwa sababu mtoto wako ni ini lako linalotembea juu ya ardhi. Ndio ukizingatia Qur'an imekuja kwa aya tofauti tofauti, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsana. Aya kama nne zinamuhusia mtoto amfanyie mzazi wake mema. Lakini je, mzazi kumfanyia mtoto mema? Imekuja aya moja tu, yusikumullahu fi auladikum. Kwa nini kwa upande wa mtoto imekuja aya nne kumnasihi amfanyie mzazi wake mema, lakini kwa upande wa mzazi imekuja aya moja kunasihiwa ampatie mtoto wake haki zake? Kwa sababu mapenzi ya mzazi ni automatic, yanapatikana kwa mtoto. Mzazi automatic yompenda mtoto wake. Ukiumwa, pamoja na kuwa huwezi kuongea, mamako hajasomea udaktari, lakini atajua mtoto wangu yaumwa na tumbo. Haujui kuongea, lakini mapenzi yalivyokuwa makubwa hadi mzazi wako ashakusoma, akiona tu yajua tatizo liko wapi. Ndio kaona mzazi yuko tayari kuuza kitu cha thamani kwa sababu ya kunusuru uhai wa mtoto wake. Lakini masikitiko ni kuwa ni wachache watoto wako tayari kuuza vitu vyao vya thamani kwa sababu ya wazazi wao. Ndio maana ukaona Qur'ani imemnasihi sana mtoto awe mwema kwa mzazi wake. Lakini Waislamu, wacheni niwaambie ya kuwa nasikitika sana, wazazi wetu wanatupenda sana, lakini bidii yao kubwa ni kututengezea dunia yetu. Hawana bidii ya kututengezea akhera yetu. Haya ndio masikitiko makubwa. Mzazi atafanya bidii mtoto wake katika dunia hii afanikiwe. Fayasauna lilbanai alfaniya wayansawna albaqiya, wanakimbilia yakidun wayajtahidun hatta yabnuna lana alfaniya wayansawna albaqiya. Wanafanya bidii kwa kila njia watujengee sehemu ambayo kwamba itakwisha, na hawataki kutujengea sehemu ambayo kwamba itadumu. Wasikia raha kiasi gani pindi unaporudi nyumbani, umeketi na watoto wako mezani na chakula kiko sahanini, unakula ukiwa pamoja na wao. Bila shaka ni raha, lakini ni raha iliyoje wewe uko peponi, kuliani ni watoto wako, kushotoni ni mke wako, mbele yako mahurul ain, ukiangalia wazazi wako na malaika wanakuambia salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin, amani iwe juu yenu, mlikuwa wazuri. Qad tabat af'alukum wa tabat aqwalukum wa tabat a'malukum wa tabat qulubukum fadkhulul jannata khalidin. Nyoyo zenu zilikuwa mzuri, matendo yenu yalikuwa mazuri, maneno yenu yalikuwa mazuri, ingieni peponi milele. Saa hiyo uko peponi, wasikia raha kiasi gani familia yako iko pembezoni mwako? Ni raha kubwa. Leo mzazi yuenda mbio Kumwambia mtoto wangu lazima wewe ufikie future yako. Future ni gani? Awe daktari, awe lawyer, awe pilot. Hivi nyinyi kwa akili yenu zilizokomaa mnadhania mtu akiwa daktari ashafikia future? La, hajafikia future. Future ni sehemu ukifikia wewe watosheka, uendelee kuhangaika, hiyo ndio future. Lakini wewe ni daktari, usiku ulali, uko na mgonjwa hapa pale kule, mchana wahangaika, kwa hiyo umefikia future? La, hujafikia future. Future ni moja, fariqum fil janna wa fariqum fis sa'ir. Hiyo ndiyo future. Kundi fulani laingia peponi na kundi lingine laingia motoni. Hiyo ndio future. Kweli tunahuzunika tukifiliwa na wazazi wetu, tunahuzunika tukifiliwa na watoto wetu, tukisema wamefariki na wametuacha. Lakini la, siku nzito watakaotuacha ni siku ile baadhi yetu wanaenda peponi na baadhi yetu waenda motoni. Siku hiyo ndo kuachana kikweli. Lakini kufariki tutarajia tutakutana siku ya kiyama. Allah anasema walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum, na wale walioamini na kizazi chao, watoto wao wakawafuata wao katika imani, tutawakutanisha na watoto wao siku ya kiyama. Ni raha iliyoje siku hiyo ukutanishwa na watoto wako na nyote mmetenda mema na mnaingia peponi. Lakini mnatambua hasara kubwa ni gani? Hasara kubwa ni umtengezee mtoto wako dunia, na siku ya kiyama wewe na mtoto wako muingie peponi, muingie motoni. Hiyo ndo hasara kubwa. Qul innal khasirina al-yawma alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawma al-qiyama ala dhalika huwa al-khusranul mubin. Sema ewe Mtume Muhammad, hakika wale waliopata hasara kubwa ni wale ambao kwamba wamehasirika leo wao na familia zao wakaingia motoni. Hiyo ndio hasara kubwa. Waislamu, mzazi waonaje leo ukimuona mtoto wako amechomeka? Utahuzunika kiasi gani? Utaenda mbio kiasi gani apone? Utamuhifadhi kwa namna gani asichomeke tena? Lakini moto wa dunia, mzazi wa kusikitisha, usimchome mtoto wako, ila hauna wasiwasi na moto wa siku ya kiyama mtoto wako akichomeka. Haya ndo masikitiko makubwa. Mapenzi ya wazazi wetu yako kututengezea dunia yetu, lakini hawafikirii kamwe ni namna gani watutengezea akhera yetu. Ahmad ibn Hanbal mtoto wake anamuuliza, ya abi mataraha, ewe babangu, ni lini tutapata raha? Ni lini tutafurahika? Anamwambia, ya bunayya idha tarakna aljisra waraa dhuhurina ma'a awwali khutwatin ila aljanna hina dhaka najidu raha. Ewe mtoto wangu, tukiiwacha bridge ile kila mmoja ataipita, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kila mmoja atapita juu ya bridge hiyo. Bridge chini yake kuna moto, na bridge imewekwa kalalib, vitu ambao kwamba tukhtatafu biha an-nas fa yanzaliqun wa yata'atharuna ila an-nar. Watu watakuwa wakichukuliwa na hizo khatatif, hizo kalalib. Tukiipita hiyo bridge tukasalimika tusianguke motoni, ikawa tupiga hatua ya kwanza kuingia peponi, mtoto wangu, siku hiyo ndo tutakuwa na raha. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi muliamini, Ziokoeni nafsi zenu na familia yenu na ahli zenu na watoto wenu na moto. Moto wa Islam, moto wa duniani wa kupeleka mbio mtoto wako akichomeka. Je, huu moto wa akhera mbona wazazi wetu hawababaiki nao? Au wazazi sisi hatuamini kwamba kuna siku ya kiyama? Au hatuamini kwamba kuna moto siku hiyo kwa wanaomwasi Allah? Ni vipi? Lakini ni yale maneno aliyosema Hamidul Qaisari, kulluna qad ayqana bil mauti wama nara lahu musta'idda, wa kulluna qad ayqana bin nari wama nara laha khaifa, wa kulluna qad ayqana bil janna wama nara laha amila, wa hal asaytum tantadhiruna al maut, wa hal asaytum tantadhiruna al maut, faya ikhwata asiru ila rabbikum sayran jamila. Sote tuamini kuna kifo, hakuna aliyojiandaa na kifo hicho. Sote tuamini kuna pepo, hakuna anayekimbilia pepo hiyo ya bure. Nasema ni pepo ya bure, kuingia msikitini hakuna mtu atakayelipa pesa. Sote tuamini kuna moto, lakini hatuogopi, twatoa pesa zetu kwa sababu tuingie motoni. Hakuna mtu ataingia club bure. Hakuna klabu ya bure. Lakini nenda utaona watu walivyofurika. Moto twaununua, pepo bure hatuna haja nayo. Kwa hiyo Uislamu ni lazima sisi tuangalie tumekosea wapi. Hii generation imeharibika, mujtama umeharibika. Hakuna mwingine aliyoharibu, ni mimi, wewe na watoto wetu ndio walioharibu. Lakini kabla ya kumlaumu mtoto mbona umeharibu, tutakuja kwanza tumuongelee mzazi, kwa kuwa wewe mzazi ndio umemleta mtoto. Lakini kwa sababu wazazi wa siku hizi hawana malengo, ndio ukaona wafikiria hata wakipata watoto watawaleta watoto wawe ni manufaa kwa jamii au wawe ni majanga kwa jamii. Kuna wazazi fulani saa hii hawajafanya makosa kwa jamii, lakini jamii inawalaani kupitia watoto wao. Wewe wasikiaje pindi utakapopita mahali kila mmoja yomlaani mtoto wako, yomuongelea vibaya mtoto wako, na wewe ndio uliomzaa? Lakini nitarudia niwaambie, dunia ni duni. Aliyezaa wajuta kwa nini amezaa, na asiyezaa watamani laiti angezaa. Hii ndio uhalisia wa dunia. Wangapi ambao kwamba sasa hivi wana pressure, wana sukari, wana matatizo, ukiuliza chanzo ni watoto wao. Akisikia tu mwizi fulani yachomwa huko, yuko na wasiwasi, sije kawa ni mtoto wangu huyo. Lakini hawana shida wao, shida ni wazazi. Nyinyi ndo mumezaa bila plan, hamukufikiria malengo ni gani. Mzazi mwema ni yule ambaye kwamba anafikiria, mimi nataka mzae mtoto atakayepeleka gurudumu la dini mbele. Lakini wazazi wengi wasema, mimi nafikiria nikipata mtoto wangu awe yafanya kazi ofisini port, awe yeye ni pilot, awe yeye ni daktari. Lakini hakuna mtu anafikiria nikizaa mtoto wangu awe ni imamu msikitini. Kwambia la, hiyo ni kazi yenye kudharaulika. Lakini angalieni mama mwema asemaje, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, e Mola wangu nimetia nadhiri huyu aliyoko tumboni kwangu awe akiingia duniani ni huru mwenye kuhudumia kazi yako tu. Ankuwa na malengo mazuri. Mzazi mzuri ni yule anasema rabbi ja'alni muqima salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Lakini Waislamu, najua wapi tumekosea. Sehemu ya kwanza kuu tuliokosea ni pale tulipochukulia ndoa ni starehe wala si ibada. Hiyo ndo sehemu ya kwanza wazazi tunakosea, ndo maana tukizaa baadaye inakuwa ni majanga juu yetu. Uliopata mtoto mshukuru Allah, nafanya bidii mtoto wako awe ni neema na si adhabu kwako, kwa sababu watoto wengine ni adhabu kwa wazazi, si neema.
Angalia Allah anaongelea wasiokuwa Waislamu, amwambia Mtume Muhammad, fala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum inma yuridu Allahu liyu'adhibahum biha. Usivutiwe, usishangazwe, usipende mali yao na watoto wao. Si lengine, Allah amewapatia mali na watoto ili awaadhibu wao kutokamana na mali yao na watoto wao. Kwa hiyo ikiwa umepata mtoto, shukuru Mungu, nafanya bidii awe ni neema kwako. Ikiwa hujapata mtoto pia shukuru Mungu, tambua alichokuchagulia Mungu ni bora kuliko utakachochagua we mwenyewe. Sasa ndugu Waislamu, kwanza ni lazima wale ambao kwamba hawajaoa na wale waliooa wajue wapi wamekosea. Ambao kwamba hawajaoa wachukulie ndoa ni ibada wala si starehe. Na wale ambao kwamba washaoa, kama walioa kwa sababu ni starehe, watambue hapo ni dosari la kwanza limepatikana hapo. Ndoa ni ibada. Lakini watu leo ukimuuliza mtu yuoa, hasa Shaabani sahihi ingia, ndoa zinakuwa nyingi. Kwa nini waoa? Nipate atakayenipigia futari nyumbani. Waoa kwa sababu kupigiwa futari, uoi kwa sababu ni ibada. Ndo baada ya Ramadhani talaka zinakithiri, kwa sababu futari shaisha mwezi wake, hamna futari tena, ungoje Ramadhani inayokuja. La, wengine waoa kwa sababu washakuwa wakubwa. Sasa mimi nina miaka 35, yafaa nioe. Sasa yafaa uoe kwa sababu wewe ni mkubwa, ama yafaa uoe kwa sababu ndoa ni ibada? Mwingine yooa kwa sababu yaigiza, fulani ameoa na mimi mbona nisioe? La, ndoa ni ibada, si kuigiza, si umri, si starehe, ni ibada. Kwani Uislamu mtu yuo starehe siku ngapi? Yuo starehe masaa mangapi? La, ndoa ni ibada. Na kwa sababu sisi hatujachukulia ndoa ni ibada, ndo maana talaka zimekithiri saa hii. Watu wanaooa na watu wanaotaliki, wanaotaliki ni wengi kuliko wanaooa. Na hii inaleta shida katika saikolojia ya mtoto baadaye, iwapo mama na baba wameachana, inaleta matatizo. Sasa kitu cha kwanza tutambue ndoa ni ibada, na kwa sababu ni ibada ndo maana Allah akaiwekea mikakati. Ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaiwekea mikakati, akasema idha atakum man tardhauna dinahu wa khuluqa fazawijuhu, atakayewakujieni munaridhika na dini yake na tabia yake muozesheni. Lakini nilisema na nitabakia nikisema, akija mtu na pesa zake lakini hana tabia mzuri, wazazi wanasema inshallah Allah atamuongoza. Lakini akija mtu yuko na tabia mzuri hana mrundiko wa pesa, wanasahau ya kuwa yule anayeweza kuongoza pia anaweza kutajirisha. Hawasemi inshallah Allah atamtajirisha, wasema huyu ni nuksi, akiingia kwa familia yetu atatuongezea ufukara. Tumeifanya halali kuwa nzito, ndo maana haramu imekithiri. Tumeifanya halali kuwa nzito, ndo maana haramu imekithiri. Ni nani ajui kwamba kuoa ni ibada? Kila mmoja ajua ni ibada, lakini mbona tumeiwekea uzito? Tumeiwekea vigingi, araqil wal aqabat, vikwazo. Ndo maana generation imeharibika, jamii imeharibika. Mtoto akija kugonga mlango yotaka kuoa, yotolewa sababu za kila aina. Si kabila letu, si mweupe, nyele zake ni singa ama ni koto, mambo mengi yaangaliwa. Lakini angalieni mtoto huyu sasa hii imeingia fikra ya kupiga penalty bila kungojea firimbi ya refari. Watoto vijana hawangojei firimbi ya refari kwa sababu refari hapigi firimbi. Sasa penalty hizo huwa mara nyingi goalkeeper yuko makini, boli lazima litagonga neti, na baada ya kuwa ishaingia goal ndani, hapo ndo waitwa ndoa ya mkeka. Wengine tubakia tukisema mashaallah, wale mambo yao mepesi mepesi. Kumbe hakuna mambo mepesi, ni kuwa boli penalty imepigwa kabla refari kupiga firimbi. Yani mtoto akitaka apate anachokitaka, ameomba mmekataa, ndo hapo anazini na binti, akionekana yuko pregnant, Haya, njoo tuwaozeshe, tuwaozeshe. Kitu gani kimekuzuia usimuozeshe mwanzo? Mpaka saa hii penalty imepigwa bila refari kupiga firimbi, ndio waona umuhimu wa kuwaozesha. Mbona mpaka lifanyike la haramu ndo lije la halali? Yani imekuwa kitu cha haramu ndo njia ya kupelekea ufike kwa halali. Iko wapi dini? Ni nani ambaye kwamba alimwambia Allah muumbe mweupe? Ikawa waringa na uweupe wako, wewe ulimwambia Allah niumbe mweupe? Ni nani alimwambia Allah niumbe mimi Msomale, Mwarabu, Muhindi? Hakuna. Sasa mbona tunajifakhiri na kitu ambacho kwamba hakiko katika uwezo wetu? Hakuna siku mtu atasema mimi nishahama katika Usomale, sasa hivi nimeanza kuwa Muhindi. La. Wala hakuna siku mtu atasema sasa hivi nimehama kwa uweupe, nataka niwe rangi ya kunde ama mweusi. La, hii ni kitu hauna uwezo nao. Kwa hivyo usijifakhiri na kitu usichokuwa na uwezo nao. Jifakhiri na tabia yako, kwa sababu waweza chagua tabia mzuri ama mbaya. Kwa hiyo ndoa ni ibada, lazima mfanyie vijana wepesi ili ibada hii itimie. Leo imeshindikana kutimizwa ibada hii kwa sababu ya vikwazo vingi viliokuwa. Waacheni waolewe, msiwafanye mitaji. Wanachotaka wapewe, si nyumba, gari, bajaji, wakijua hata wewe ila mimi sikitaji. Ndugu Waislamu, ndoa ni ibada na lazima tuamini hivi, ndo maana tutaweza kuhifadhi ndoa zetu, tutaingia kwa misingi inavyotakiwa. Lakini leo subhana malik al-Quddus, mtu ataoa leo, next week utasikia amewacha. Sheikh, umechukuliaje hii ndoa? Umechukulia ni kitu ukitaka wafanya, ukitaka waacha. La, hapa tumewaathiri watoto wetu. Jambo la pili Waislamu ni kuwa ni lazima wewe maadamu wataka kuoa upate matunda, upate watoto, ufikirie huyo atakaye kulelea mtoto wako ni nani. Jambo la pili tulilofeli mpaka leo, generation imeharibika, imezorota, imedorora, ni kwa kuwa hatuangalii wake watakaolea watoto wetu ni kina nani. Sisi tuangalia starehe zetu, muhimu upate uliompenda, ufikiri mtoto wako baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ad-dunya mataa wa khairu mataiha almar'atu as-salihah, dunia ni pumbao na pumbao bora la dunia ni mwanamke mwema. Si ati pumbao bora la dunia ni mwanamke mema ukaelewa bimana utastarehe na yeye tu mwanamke mwema. La, imekusudiwa pumbao bora ni mwanamke mwema bimana akikuzalia mtoto atamlea kwa maadili mazuri mpaka ukipita kila mahali kila mmoja asema laiti mtoto wangu angekuwa kama mtoto wa fulani. Wasikiaje wote kusema hivyo? Wewe wahangaika kutafuta maisha, mama ya mtoto wako, mke wako yuamlea kwa maadili mazuri. Siku zote mama akiwa mwema, guarantee 100% lazima mtoto wake awe mwema. Hiyo ni uhalisia wa Qur'an. Lakini baba yawezekana akawa mwema na mtoto wake akawa mwovu. Qur'ani ndio inatuambia mamake Maryam alikuwa mwema na alimzaa nani? Alimzaa Maryam mtoto mwema. Na Qur'ani hiyo hiyo inatuambia Nuh ni mtume wa kwanza, lakini mtoto wake alikuwa minal kafirin. Kwa hiyo tueleweni, mama akiwa mwema automatic mtoto atakuwa mwema tu. Mtoto atakuwa mwema biidhnillahi tabaraka wa taala. Maryam alipokuja kwa watu wake amebeba mtoto, aliambiwaje? Ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya, hakuwa babako ni mtu mwovu wala hakuwa mamako ni kahaba. Umemtoa wapi huyu mtoto? Kumbe tueleweni sisi watoto, tutakapofanya maovu, sifa ya yale maovu yatarudi kwa wazazi. Ndio maana Maryam anaambiwa, wewe haya maovu uliyoyafanya mpaka umepata mtoto bila bwana, ukazini ukatuletea mtoto, mamako na babako hawakufanya hivyo. Bimaana pale mtoto anapofanya maovu, Automatic yajulikana ameiga haya maovu kutoka kwa nani? Kwa wazazi. Sasa itawezekana vipi wazazi wako walikuwa wema, wewe Maryam umefanya maovu? Bimaana wazazi wako wema, lazima mtoto awe mema. Sasa lazima umchague mama mwema. Mmoja katika watu wema kabla kufariki kwake, nada abnaahu istadaahum, aliwaita njooni. Walipokuja watoto wake akamwambia, "Ei ya bunayya, alam ahsin ilaykum wa antum atfalun, alam ahsin ilaykum wa antum shababun, alam ahsin ilaykum qabla an tuladu." Watoto wangu, hivi nyinyi mnajua ya kwamba je, mimi sijawafanyieni mema hali ya kuwa nyinyi ni watoto wachanga? Watoto wakasema naam, umetufanyia. Je, sijawafanyieni mema hali ya kuwa nyinyi mshakuwa vijana? Kusema naam, umetufanyia. Je, sijawafanyieni mema hali ya kuwa nyinyi hamujazaliwa? Hapo watoto wakashangaa, hatujazaliwa watufanyia vipi mema? Kitu unachokifanyia mema ni kitu kishapatikana, akijapatikana wewe ukifanyia mema. Hilo limetupiga butwa na limetufanya tushangae. Baba akawaambia, jema kubwa nililowafanyia kabla nyinyi kuzaliwa ni kule mimi kuwachagulia mama mwema. Hilo ni jema kubwa. Kwa hiyo wewe usiangalie mke anayekuvutia kwa urembo wake, angalia yule ambaye kwamba ni mchaji Mungu na tabia yake ni mzuri, kwa kufikiria future watoto wako watakuwaje. Usifikirie wewe starehe zako, fikiria future. Na hapo ndipo tumefeli. Leo mzazi, mama amezaa mtoto, mtoto asikii, mama mwambia we umbwa. Umbwa siku zote yuwazaa umbwa. Ukimuita we umbwa, bimaana wewe mamake kwanza ulikuwa umbwa, ndo maana ukazaa nani? Umbwa. Sasa hawa wazazi watawezaje kuenusha vijana kwa maadili mazuri? Umar bin Khattab alikujiwa na kijana, alikujiwa na mzazi baba. Baba yule yashtaki mtoto wake, yashtaki waladahu biuquqihi lahu, anamshtaki mtoto wake kwa kuwa ni mwovu kwake. Yamshtaki kwa nani? Kwa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab akaamrisha yule mtoto aletwe. Falamma ata ilayhi dhalika shab, alipomkujia yule kijana, badaa yuatibuhu wa yuannifuhu, akaanza kumlaumu, kumkaripia, kumkemea, wewe mbona msikii babako? Mtoto akamwambia, ya amira almu'minin, alaysa li haqqun, je, mimi sina haki inda walidi, kwa babangu? Mimi sina haki yangu kwa babangu? Ikiwa baba yuko na haki na mimi je sina haki kwa babangu? Umar akamwambia, ndio uko na haki pia wewe. Akamwambia, idhan fama hiya huquqi inda, nieleze haki zangu kwa mzazi wangu ni zipi? Umar ibn Khattab akamwambia, kitu cha kwanza, yakhtara laka umman saliha, akuchagulie mama mwema. Kitu cha pili, an yakhtara laka isman nabilan, akuchagulie jina zuri. Kitu cha tatu, an yuallimaka alquran, akufundishe Qurani. Akamwambia, idhan abi ma a'tani kulla hadhihi alhuquq, babangu hajanipa haki zote hizi tatu nilizozitaja, hajanipa. Mamangu ni kijakazi ambao kwamba ilikuwa kiabudu moto, majusi, na jina langu mimi naitwa Ju'la. Ju'la ni yule mnyama anayekusanya kinyesi wakisukuma na miguu yake ya nyuma, yani mnyama mchafu. Na kitu cha pili, mzazi wangu hajanifundisha chochote katika Qur'an. Wazazi wasikie, munaofanya bidii watoto wenu waweze kusoma biology na physics na chemistry, Lakini Qur'an hawajui. Tambueni mmewanyima haki zao hawa watoto, na Allah atawahesabu. Kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ni mchungaji na kila mmoja ataulizwa na kila anachokichunga. Fanya bidii mtoto wako ajue kusoma biology. Fanya bidii mtoto wako ajue kusoma vitabu vilivyotungwa na watu, na ashindwe kusoma kitabu ambao kwamba ni maneno ya Mola wake. Bila shaka Allah atakuja kukuhesabu na utakuja kujuta. Na hiyo ndio imeleta maafa makubwa saa hii. Hakuna skuli ambayo kwamba itamfundisha mtoto awe mwema kwa mzazi wake, hamna. Sikejeli wanaosoma skuli, lakini mzazi kabla hujakuja kulaumu mtoto wako ni muovu, jiulize umemfundisha nini katika Qur'an itakayomuhimiza yeye awe mwema kwako. Wazazi wengi walalamika saa hii, watoto wasomeshwa maskuli mpaka wa graduate ma university, wakipata kazi wakiuliza wazazi wako wapi, wazazi walishakufa, kumbe mzazi yuko hai. Mzazi kwa sababu ya mapenzi yake atafanya bidii mpaka ajue mtoto wake afanya kazi wapi, mtoto wake ni manager wapi. Akija mimi ni mzazi wake manager wenu hapa, yapigiwa simu, manager fulani, babako asema hapa nkuja. Babangu nani? Mimi sina baba, baba alishakufa. Na huyo mtoeni haraka hapo mlangoni, sitaki kumuona. Mimi manager mzima nitakuwa na baba aliyovaa nguo za viraka kama hivyo? Hii ni matunda yenu mumepanda. Usipande mwiba ukatarajia utavuna zabibu. La, ma tazra'un satahsudun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal bark. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Islam, nikimalizia, jamii sahihi imeharibika na mujtamaa umezorota kwa sababu wengi wetu hatuli vitu vya halali, tunakula vitu vya haramu. Mzazi yafanya bidii mtoto wake apate anachokitaka hata kama ni cha haramu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishasema, ma nabata fi suhti fannaru aula bihi, kitu chochote kilichomea kupitia kitu cha haram ni lazima kitu hicho kiingie motoni. Waislamu, hebu zingatieni maneno ya Mtume. Maneno ya Mtume yako na ufasaha mkubwa sana. Haimaanishi kwamba automatic mtu akila kitu cha haramu yuingia motoni, na hiyo yawezekana, lakini inamaanisha kwamba kile kitu cha haramu utakachokula natija yake itakupelekea wewe ufanye maovu alafu uingie motoni. Hiyo ndo natija. Sasa wewe mzazi, pale unapotafuta mali ya riba ili umjengee mtoto wako, unatafuta mali ya uwizi ya kuuza bangi na cocaine ili mtoto wako apate anachokitaka, tambua lazima mtoto huyu atakuwa na akhlaq dania sayya kabiha, atakuwa na tabia mbaya katika jamii, hatakuwa mzuri. Mmoja katika watu wema asema, mimi nahofia kufanya maasi kwa sababu Allah sije akanitahini kwa maasi yale ninayoyafanya mimi kupatikana kwa mtoto wangu. Kila akifikiria mtoto wake yuakwama afanye maasi, kwa sababu yuona akifanya yeye Allah atamwambukiza kwa hikma yake, mtoto wake pia atakuja kufanya. Sasa wewe wamfikiria nini mtoto wako? Wafikiria ale kitu ambacho kwamba ni moto? Wafikiria maisha yake ya baadaye ataenda wapi? Ama ubakia tu ukifikiria hapa duniani, umemjengea nyumba ngapi? Umemweka sehemu gani? Mwisho wa kuisha ataingia kaburini peke yake, na amali yake na dini yake na tabia yake ndio itakaomsaidia. Wewe umemsaidia na nini? Ni wangapi wamesomeshwa maskuli wakagraduate, mwisho walikufa? Baada kufa huko mbele kaburini, wewe mzazi umemtengezea nini? Ama tuamini kwamba tuingia kaburini kuna maisha mengine? Kwa hivyo wazazi wazinduke, wafikirie, wasibakie wakitekwa. Ndiyo tumeambiwa wala tansa nasibaka mina dunya. Allah kusema wala tansa dunya, amesema wala tansa nasibak. Allah kusema msisahau dunia yenu, amesema msisahau fungu lenu katika dunia. Fungu ni kitu kichache kidogo.
Lakini tumeikumbatia dunia kana kwamba tunaishi milele. Kwa hiyo ni lazima umlishe mtoto wako kitu chema na kitu cha halali kizuri. Ndio ukaona watu wema ilikuwa wakiambia waume zao, wanawake wema walikuwa wakiwaambia waume zao, inna qad nasbiru ala harri al-ju' wa laysat lana taqa an nasbira ala harri an-nar. Sisi tuweza subiria joto na ukali wa njaa, tuweza subiria, lakini sisi hatuwezi vumilia ukali wa moto siku ya Kiyama. Msitulishe kitu cha haramu. Ikiwa wewe wataka mtoto wako awe mwema, keti chini ujiulize, wamlisha kitu cha halali ama cha haramu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.